Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, ni aje, ni gani, ni vipi, upo freshi? Tanozawana ndo point J&R Mtita TV ndo kituo pekee ambacho tunachokutana, au vipi bana? Hii ndo sehemu yetu ya kujidai kinoma noma. Tunajivunia kwa mwaka huu tumepiga story na wasanii wengi sana chipukizi ambao ndo wanaibuka na wanaonyesha uwezo wao katika kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava kwa 2022. Popote tunapokaa tunasema Mtita tumekuwa chaguo sahihi la kukuza vipaji. Tanozawana ndo kituo chenyewe ambacho kimenyanyua vipaji tofauti tofauti, au vipi bana? Nafurahi sana kwa time hii popote ulipo pale wewe kuweza kushika simu yako na kuichagua Mtita kuwa channel yako pendwa ya TV. Ila pointi ya msingi ya kukusisitiza ni nini? Ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu na kushare linki kwa washikaji tofauti tofauti na kuambia kwamba bana J&R Mtita TV ndo pointi ya sasa kwa hivi sasa. Popote ulipo unatumia simu yako kutazama matukio yote yanayoendelea, yao ya kiburudani hata kimichezo pia, au vipi bana? Leo nimepata bahati ya kupiga story na mwanangu mmoja kitambo sana kwenye game hii ya Bongo Flava, ila kutoboa toboi, sijui tobo la kutoboa lile tap afike kule panapotakiwa alioni, au mlango wake watu wameufunga wamesepa na funguo, sielewi, ila nipo naye, mengi tutafahamu kutoka kwake. Ni aje mzee?
E bana, fresh, mambo anasemaje ndugu yangu?
Good kabisa.
Namshukuru Mungu kwa uhai kwanza mpaka leo tunaonana, pia nashukuru sana ndugu zangu.
Mimi nataka nifahamu kwa nini tumetoka katika Mo mpaka kwenda katika Clever.
Mo bana, nilichogundua Mo kwanza nimelikataa Mo kwa sababu Mo kuna Mo Dewji. Yaani ni majina ambayo unaona kama ni mengi sana alafu ni common. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria pia ili maximize nani ili jina ambalo la Clever sio kwamba nimejipa mimi mwenyewe, lakini katika michakato yangu, harakati, sometimes kwamba unapoenda studio mtu anapokuona unafanya project anakaa na kuangalia. Ili jina mimi kusema kweli nimepewa na blaza yangu Maximizer wakati tunafanya project. Kuna baadhi ya ngoma fulani ambazo huwa kabla hujarekodi anakuambia bana, hebu kwanza niimbie hata nyimbo moja hivi. Umeona unaimba nyimbo, niimbie nyimbo nyingine, afu ukikaa baadaye akasema afu mwanangu ujue Clever sana. Jina ndo limepatikana hapo. Kwa hiyo sio jina ambalo nimejipa mwenyewe. Nashukuru Mungu kwanza sana blaza yangu Maximizer ndo jina ambalo amenipa mpaka leo nadumu nalo. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kuendelea na hilo Mo kwa sababu Mo naye pia walikuwa wengi sana. Kwa hiyo ndo maana nimeamua kubadili jina kupitia blaza yangu Maximizer, ndo maana nikajiita hilo Clever.
Pia wakina Clever wapo wengi na yenyewe uone kama inakukata kidesign hivi.
Yani kuhusiana na majina kusema kweli leo hii blaza unaweza ukaitwa fulani na pia ukakuta watu wengi wanaitwa, ni namna gani unalitumia. Kwa hiyo hata nadhani hata hao kina Harmonize wakati wanatoka, kina Diamond Platnumz wakati wanatoka, majina ya Platinum yalikuwa mengi, ila ni namna umiliki unakuwa nao pale ambapo Mwenyezi Mungu amekujalia umetoka, ndio unakuwa na umiliki. Kwa sababu kusema sasa hivi kwamba bado sijatoka, kwa sababu hata hao maclever wengine, kwani ushakusikia blaza msanii yoyote ambaye anaitwa Clever ametoka? Hapana. Kwa maana yake mimi na force, yani kama nitakapo Mungu ataponijalia kwamba nitakapoliona tobo ambalo uko nalizungumzia hilo, basi ndio litakuwa umiliki wa jina langu hilo Clever.
Hizi nafasi walizokuwa nazo wakina Platform, wakina Dayo, hii ilikuwa ni wazi nafasi ya mwanangu Clever, ila aligush kidogo akatoka nje ya muziki. Hivi ni nini kilichosababisha ukakaa nje mpaka wengine wametoka na kukaa katika zile level ambazo tulitakiwa leo hii tu tunakutazama wewe?
Mimi na imani kwamba blaza, yani muziki hauhitaji mambo mengi, na kitu ambacho kilichonikwamisha mimi mpaka kurudi nyuma nadhani naweza nikaweka kwa asilimia kubwa ni familia. Mimi nina familia bro, na mke na watoto wawili. Kwa hiyo muziki hauhitaji mambo mengi, maana yake kwamba inahitaji movement za studio muda wote. Sasa kuna muda mimi nakaa kwa ajili ya kupambana, nitafute tonge, watoto wale, umeona madogo kama hivyo natakiwa waende shule. Kwa hiyo kiukweli muziki hauhitaji mambo mengi. Pia mimi natumia ujasiri mkubwa sana kuachana kidogo, naeka muda wa muziki, naeka muda wa familia. Ndio maana nahisi ndio iko chanzo ambacho mimi kunichelewesha mpaka leo, au pia chanzo huenda labda wakati. Si unajua Mungu ndio kila kitu blaza. Mungu ndo anayepanga kila kitu. Kwa hiyo kama wakati utafika, mimi nahisi tu kwamba familia haiwezi kuwa chanzo, ila ni moja ya challenge ambayo inanifanya mimi nipambane sana kwenye muziki bro.
Kwa sasa hivi umeamua kustiki zaidi katika muziki na maisha mengine yakiendelea. Unahisi kwa sasa hivi unao uwezo wa kusimama zaidi katika muziki ukafikia katika level ambayo sisi tunahitaji kukuona mashabiki zako?
Sasa hivi bro, nachoshukuru Mungu, sasa hivi connection nazo nyingi. Unajua mziki bila connection ni ngumu, pia anafahamiana na watu wengi. Ya, kwa hiyo nina imani kwamba kwa hatua fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi nilipofikia, zamani nilikuwa nahangaika, napambana kufanya issue zangu za kunyoa, mradi nipate pesa kulipa studio, lakini nachomshukuru Mungu kwa sasa hivi mziki siulipii hela, kwa sababu mimi mwenyewe ni producer, pia naweza kaandaa project, pia na uwezo wa kwenda hata kwa Mr. T-Touch, na uwezo wa kwenda kwa ndugu yangu Maximizer, pia akafanya mixing ngoma ikatoka. Kwa hiyo sasa hivi situmii pesa kwenye kurekodi, kuandaa audio. Sasa hivi kwamba nachomshukuru Mwenyezi Mungu hicho wepesi nimeupata tofauti na mwanzo nilivyokuwa nahangaika. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema kwamba nafasi ambayo ya kusema kwenda mjini kwa sasa hivi ipo kubwa sana, kwa sababu kuna mbinge, yani kuna mbilinge nyingi sana ambazo nilizopitia za kutoa hela, lakini sasa hivi sitoi hela bro. Kwa hiyo sasa hivi nafanya tu muziki wangu for free, kulipia maumeme manini. Kwa hiyo nafasi ipo kubwa sana blaza kwenda mjini.
Umenishtua kidogo kwamba umevuka katika level fulani ya kuwa msanii peke yake ambaye naimba na kuandika. Kwa sasa hadi vifaa unao uwezo wa kupiga vya music, si ndivyo? Imekutumia muda gani kujifunza hivi vitu vyote?
Mimi naweza kusema bro ni namna tu ya wewe ukipenda kitu, kama unakipenda kitu. Yaani kwa sababu nikitolea mfano hata gitaa kujua sio kwamba labda lina miaka miwili, miaka mitatu. Uwepesi wako wa, yani uwepesi wako wa kutambua haraka kwa kitu unachokipenda ndio kinakufanya wewe mpaka ujue mapema. Kwa hiyo mimi gitaa nalipenda sana bro, na sio gitaa tu, mimi napiga hadi kinanda. Kwa hiyo issue zangu za production hizo kwa sababu napenda. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nasumbuka, nakumbuka kipindi ambacho Moko kabla hajafanikiwa yaani hajatoka ki producer, nishafanyaga naye project, lakini kilichonifanya mpaka niingie kwenye producer ni vile ambavyo unafanya kazi, unarekodi, unarudi nyumbani ukijisikia, unaona mbona bado hivi, ukirudi producer unakuta wewe mbona umalizi ngoma, mbona kila siku unarudia rudia hivi na hivi. Kwa hiyo ile changamoto ilinifanya kwa nini na mimi mwenyewe nisijifunze kuwa producer, kwa nini mwenyewe nisijaribu kuwa hivi. Kwa hiyo vile vitu ndio vilivyonifanya mimi mpaka nikajua producer, mradi niweze kujirekodia mwenyewe. Kwa hiyo hata nikisema project moja nirekodi ndani ya mwezi mzima, sawa, nitaandaa kwa sababu simsumbui mtu. Kwa hiyo hivyo blaza.
Iko kitu tulichozungumzia, hata kuna mwamba mmoja anaitwa Sam Mahusiano, naye alishawahi kulalamika juu ya hilo kwamba huyu jamaa unarekodi wimbo wake anaenda, baada ya siku kadhaa anarudi anakuambia bro, hapa mimi sijaelewa, hebu tufute tuanze upya. Iko kitu watu wengi sana wamezungumzia kwako. Ni nini ambacho kinapelekea hadi unaona mimi sikitaki?
Yaani mi naweza tu kusema kwamba wasanii wote ambao wanaoanza kwenye uimbaji, ambao bado hawajafika kwenye level fulani za uimbaji, huwa tunatamani, yani tuna sikio la kugundua mziki mzuri, lakini hatuna sikio kwa kujigundua sisi level ambao tuliofikia. Tunakuwa, kwa sababu hilo swala nimelipata pia kipindi hicho ambacho kina Sam Mahusiano ni blaza yangu pia, kipindi hicho ambacho ananiambia kuhusiana na hayo swala kwamba nilikuwa namuonaga kwamba kama anitendei haki, lakini sasa hivi baada ya kuwa producer sasa na mimi mwenyewe naamini, kwa sababu kuna wasanii ambao nafanya nao ma underground, wasanii ambao nafanya nao wana usumbufu kama ule ambao nilokuwa nao mimi kwa maproducer ambao kama huyo Moko nilosema kabla hajatoka kipindi hicho, yuko Moshiba pia, na hata huyo blaza yangu nani blaza yangu Sam Mahusiano, wote hizo changamoto walikuwa wanapitia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe wakati wa sasa hivi sasa najua kumbe sometimes kwamba hii inakuwaga ni hali fulani hivi ambayo yani ni hali ambayo mtu huwezi kuridhika na kile kitu, lakini bado unakuwa utambui level ulofikia. Kwa hiyo sasa hivi hainipi shida kwa sababu naelewa msanii akija akaniambia da blaza tumefanya, kwa hiyo mimi sijaelewa, hebu naomba turekodi vocal. Siwezi kumkatalia, ila nitachokuwa namshauri ni kumwambia fanya mazoezi sana, kwa sababu level yako ulofikia sasa hivi ni hii. Kwa hiyo lazima upambane ili baadaye ufike kwenye level, kwa sababu mwenyewe zamani nilikuwa hivyo hivyo. Huwa nawaambiaga hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu ni kawaida sana kwa wasanii wote ambao wanaoanza kwenye game la mziki, kwa sababu wanatamani, kwa sababu sikio wanasikiaga wasanii wakubwa ambao waliotangulia, mtu anaona anafanya vizuri, hasa akijisikia anaona bado, lakini hajitambui kwa yeye labda level yake ya kufikia vile kwa muda ule sio sahihi. Huwa inakuwaga hivyo bro.
Oi, hii ni Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV, ndo point ya msingi au vipi bana? Usitoke mbali na sisi, baki na sisi ili uweze kuenjoy kwa story more, tukiwa na mwanetu Clever, mshikaji ambaye alianza kwa uandishi, mamelody kuyatengeneza, hatimaye kwa sasa anapiga vyombo na kaisha kuwa producer. Anakumbuka kuwa alikuwa anawasumbua maproducer, ila kwa sasa na yeye pia ni zamu yake kusumbuliwa kwamba bana, hapo sijaelewa mzee wangu, hebu naomba hapo tufute Turudie voko nyingine, itakuwa fresh zaidi. Sasa sitaki kukupeleka mbali zaidi au kukusumbua zaidi, ila ninachotaka tupate commercial break, tukipata muziki mzuri wa guitar live na vocal tuzisikie kutoka kwa Clever. Oi, enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV.
Ah, oh, Ni miaka 7 sasa nasota kwenye mziki, mashabiki hawanijui na maisha nazidi kaba, pesa ndo rafiki, dhiki zinakuwaga adui. Au nijikite na mapenzi, mwili unataka ila roho haipendi, dharau ndo waga sipendi, niburuzwe kisa nataka kutrend, eti nizae na Wema au toke na Kajala, konda taniua mapema, au toke na Wanjara, sio poa sio poa mama, sio poa Nasali nini yo ebongi te, na oyo basusu babongi na yango. Nakosala nini nayebi te, ezambe na ngai nabondelaka esengo. Batiola ngai mingi ntango nalekisaka, tango mpamba soki nakomitata. Au nijikite na mapenzi, mwili unataka ila roho haipendi, dharau ndo waga sipendi, niburuzwe kisa nataka kutrend, eti nizae na Wema sio poa. Here we go. Eti nizae na Wema sio poa, au toke na Kajala, oh konde ataniua mapema, au toke na Wanjara sio poa, sio poa mama, sio poa. Ya, hiyo ndo ngoma yangu. Kwa hiyo mnipokee sana ndugu zangu kama mlivyopokea mablaza wangu, makaka zangu, mabibi zangu ambao waliotangulia. Goma lipo hapo, usikose, ingia YouTube andika Clever sio poa, tunaweza tukapata mzigo mkali upo kwa hewa saizi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV.
Oi, anaitwa Clever, tupo naye ndani ya Tano za Wana. Twenzetu katazame playlist ya Tano za Wana, ngoma tano anazozikubali kutoka kwake. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV. Namba 5.
Ngoma yangu ya 5 ni ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie. Ni ngoma fulani ambayo kusema kweli nimezipenda mle kodi, pia ni ngoma fulani ambayo inazungumzia ujumbe mzuri sana. Ya, kiukweli namkubali sana kaka, na sio kwamba namkubali kwa sababu namkubali yeye, hapana. Ila napenda sana mimi muziki mzuri, mtu yote ambaye akiimba muziki mzuri huwa anapenda. Kwa hiyo ni ngoma yangu ambayo naipenda sana, huwa naisikilizaga sana. Kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya kupitia hiyo ngoma, kupitia kodi. Unajua sometimes si wasanii ukipenda kodi unakuwa sometimes unarudi nyumbani unafikiria na mimi nitafute kitu gani ambacho kikakaa kwenye kodi ya Afrika nzuri pia watu wakaipenda. Kwa hiyo ningeweza pia ningependa kuperform hiyo ngoma ili muweze kuisikia. Okay. Whoa, whoa, yeah. Hey, nenda kamwambie jinsi navyompenda mie, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mie. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mie, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mie. Selini nani nyota namba ya mwezi viwe mali yake yeye, namtamani la tatizo siwezi, songefanya nielewe na komba si alinifunza mapenzi, ilikuwa sijui kamwambie, akanidekeza kishenzi na nyimbo nzuri nimwimbie, Sidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia. Oh, mwambie sisikie mapenzi, moyo wangu unaumia. Nakamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mi.
Namba 4.
Ya namba 4, katika namba 4 ni ngoma ambayo ameimba Otile Brown, amemshirikisha Sanaipei Tande. Ni ngoma moja ambayo naipenda sana, inaitwa Chaguo la Moyo. Naipenda sana kiukweli kwa sababu ni ngoma fulani romantic sana. Pia namsikilizaga sana yule bro kwa sababu anajua sana kusema kweli. Yeah, ningeweza pia ningependa niwaimbie naye msikie, ingekuwa vizuri zaidi. Wow, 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 yeah. Wow, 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 yeah, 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 yeah. Nimekuchagua wewe baby uwe wangu, mke wangu, mama wa watoto wangu. Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka eh. Mshikaji wangu wa maisha, baby I love you. Baby for you, ninabadili mienendo yangu mama. For you, ninokimbia ujana mama. Nijenge boma nawe, nawe, nizae watoto nawe. Tuwale pamoja nawe, jenge pamoja nawe. Oh, papararatata.
Namba 3.
Nyimbo namba 3 ni nyimbo ya Kayumba. Ya nyimbo ya Kayumba Mama, naipenda sana kwa sababu ni ujumbe ambao mkubwa sana, kwa sababu kila mtu nadhani anatambua umuhimu wa mama duniani, baada ya Mungu ni mama. Kwa hiyo ningependa niimbe pia na nyinyi muisikie. Yeah. Oh, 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 oh. Ah. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote ulipo mama, bado nasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijiraumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema narudi utoto, kichwa chaniwaka moto. Jinsi ulivyoniendo siku wa ulali, viomaoma baridi kali, ukanilinda kama mboni yako. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavugi bado. Hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, kufika upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavugi bado. Hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, upo tayari udhalilike, huruma yako mama. Ushinde na njaa mimi nishibe, huruma yako mama. I sing for you mama, I love you mama, yeah, I love you mama. Shout out sana Kayumba, ngoma kubwa sana mzee.
Namba 2.
Nyimbo namba 2 ni nyimbo ambayo ya Blaza Alikiba, Mapenzi na Rangi Dunia, ni ngoma moja naye kubwa sana. Ya ningependa niwaimbie pia muisikie, ingekuwa vizuri zaidi. Yeah. Yeah. Wow, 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 wow. Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenza, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara viliniumiza moyo. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Unadhani lawama ulonipa mimi leo itaniuma. Fikira zako ziko vibaya na kuzania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa hekima. Haya ulofanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama?
Toka nayo mapendo ni kama kioo, aliyekupa niliyaona, ukazane na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye, mimi na yeye, kutokana na wako wivu kadiliki kumwacha ajiue. Kwa nini wai unatema bigiji kwa kalanga za kuonjeshwa? Unajua mwanamke akipenda oa kapenda kweli. Here we go. Sema mapenzi na run dunia, mapenzi na run dunia, mapenzi na run dunia, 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 mapenzi, mapenzi, mapenzi na run dunia, dunia, yeah, dunia mama. Hey, yeah.
Namba 1.
Namba moja ningeweza kujipendekeza mwenyewe kwa sababu ndo ngoma ambayo ilotufanya mpaka wote tuwe hapa. Namba moja inaitwa Ngoma Yangu, pia inaitwa Sio Poa, ndo namba yangu moja kabisa kwa siku ya leo. Ningeweza pia kuimbia ili mpate kusikia, mpate burudani kwa sababu ni ngoma ambayo naipenda sana kusema ukweli. Here we go. Oh. Ni miaka 7 sasa nasota kwenye mziki, mashabiki hawanijui na maisha nazidi kaba, pesa ndo rafiki, dhiki zinakuwaga adui. Au nijikite na mapenzi, mwili unataka ila roho haipendi, dharau ndo waga sipendi, niburuzwe kisa nataka kutrend eti nizae na Wema au toke na Kajala, oh Konde ataniua mapema, au toke na Wanjala, sio poa mama, sio poa eh, sio poa, sio poa eh. Nasali nini yo ebongi te na oyo basusu babongi na yango, nakosala nini nayebi te, ezambe na ngai nabondelaka esengo, batiola ngai mingi ntango nalekisaka tango mpamba soki nakomitata, au nijikite na mapenzi, mwili unataka ila roho haipendi, dharau ndo waga sipendi, niburuzwe kisa nataka kutrend eti nizae na Wema au ntoke na Wanjala, Konde ataniua mapema, oh nkija kutoka na Kajala, poa eh, sio poa mama, sio poa eh.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita JNR Mtita TV.
Back to the show, Tano za Wana kupitia JNR Mtita TV. Clever katoka kufanya yake playlist tamu ya leo, umeisikiliza live ikipigwa na gita na vocal kali kabisa ikitoka, una enjoy kwa mziki mzuri mwanangu, heshima za kutosha sana kwako.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana pia, nawashukuru ndugu zangu, namshukuru pia kameramani wangu. Ni muhimu sana kwa sababu mimi bwana, kusema kweli siwezi kufika mbali bila nyinyi. Naelewa sana nguvu zenu, nyinyi ndio kila kitu, nawategemea sana. Kwa hiyo mimi naweza tu kushukuru leo mmeni surprise, mmekuja, mmefanya interview na mimi. Pia nawapenda sana wote kiukweli, na Mungu awasimamie kwenye majambo yenu. Nawashukuru sana sana sana, nawashukuru sana.
Asante sana mwanangu, neno lako la mwisho kwa fans wako.
Neno langu la mwisho mimi naweza nikasema ni yale yale tu kwamba nilinahusiana na kunisupport, linahusiana na kusupport muziki wangu, kwa sababu mimi muziki naupenda na muziki ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo kama anafanya muziki manake nahitaji shabiki, nahitaji vitu vingi sana, kwa sababu hata kwenye muziki nimezungumzia mashabiki sina, basi na kuomba wewe shabiki ambao unaniangalia hapa, pia ambao ulioingia YouTube kuangalia ngoma yangu, support, tuna support linki, usupport pia muziki wangu. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho shabiki nakwambia kwa sasa hivi. Napenda kufanya muziki kwa sababu nimezaliwa nacho, mpaka Mungu ananiumba na kikipaji, ujue kuna kitu, kuna sababu. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu ambao mnasupport kazi zangu, hilo ndo kikubwa sana ndugu zangu. Nawashukuru sana, nawapenda, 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 nawapenda ndugu zangu.
Asante sana Clever, au vipi bana?
Tano za wana kupitia J&R Mtita TV ndo point kubwa ya msingi, au vipi? Niseme asante sana kwa timu yako kuanzia mwanzo pindi mpaka hapa tunapofikia tamati, au vipi? Heshima za kutosha ziende kwake Super DOP cameraman, mwamba mmoja mwenye ubaya wake kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kushika tu kamera sisi tuweze kuonekana na kusababisha hiki tunachokifanya, au vipi? Tony Super Director, Super DOP, heshima za kutosha sana kwako mwanangu kwa kusimama nyuma ya kamera kuhakikisha tunapata picha nzuri na tunasikia sauti nzuri, au vipi bana? Heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabosi zetu bana, wanafanikisha mionekano yetu, tuonekane, tupendeze, tukipita mtaani tuwe smart zaidi. Nataka nikwambie kitu kimoja, hata wewe pia unaweza ukajitengeneza ukawa smart zaidi. Usiogope ukubwa wa saluni za J&R Mtita TV au majina ya watu wanaoingia pale kunyoa. Pale wananyoa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Unaingia unatengeneza muonekano wako freshi, unasimama kijanja zaidi, au vipi bana? Pia heshima za kutosha ziende kwao TOK General Supply. Hao jamaa ukiwachagua utakuwa umeenda kuipendezesha nyumba yako, au vipi bana? Bidhaa zote za kuipendezesha nyumba yako zinapatikanika pale TOK General Supply, na ukizingatia tupo mwishoni mwa mwaka, au vipi? Tunaenda kuanza mwaka mwingine. Mwisho wa mwaka ni vizuri zaidi kufanya kulisafisha geto au kuisafisha nyumba, kuona kwamba hiki kimechokachoka, hiki toa, nenda pale TOK, chukua ambacho unaona kina fiti sebuleni kwako, weka, kina fiti chumbani kwako, weka, au vipi? Ili usimame katika mionekano ya kijanja zaidi. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana, natoa shukrani za kutosha kwa wote ambao wanasupport hiki kipindi kila wiki, au vipi bana? Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda. Tuonane next time. Enjoy kwa vipindi vingine kupitia J&R Mtita TV.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.